ومعلوم أن العبد مسؤول عن عمره يوم القيامة. Katika mambo ambayo yanafahamika mno ni kuwa mja awe atakavyokuwa, mja ni mwenye kuulizwa kuhusiana na umri wake siku ya Kiyama. Rawa al-Imam Tirmidhi rahimahullah, ametaja al-Imam Tirmidhi katika jamii yake min hadithi Abi Barzah al-Aslami, hadithi Abi Barza qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tazulu qadama abdin yawm alqiyamati hatta yusal, hazitonyanyuka nyayo mbili za mja yeyote siku ya Kiyama mpaka awe ni mwenye kuulizwa maswali yafuatayo. An umrihi, aulizwe kuhusiana na umri wake, fima afnah, ni katika mambo gani ameuchakaza umri huo. Wa an ilmihi fima faala, na aulizwe kuhusiana na elimu yake, ni mambo gani amefanya kwa elimu hiyo. Wa an malihi, na hatunyanyua mja unyayo wake siku ya Kiyama mpaka awe ni mwenye kuulizwa an malihi, kuhusiana na mali yake, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, aulizwe kuhusiana na mali yake, ameichuma kutoka wapi na ameitumia katika lipi. Kisha akasema Mtume SAW sallam, wa an jismihi fima afnah au ablah, na aulizwe kuhusiana na kiwiliwili chake amekichakaza katika mambo gani. Maswali haya manne, hakuna yeyote miongoni mwetu siku ya Kiyama atanyanyua unyayo wake kwenda kokote mpaka awe ni mwenye kuulizwa maswali haya. Na katika maswali hayo liko swali kuhusiana na umri. Unaonaje kwa yule ambaye umri wake umejaa kheri na ibada, alikuwa anafanya ibada baada ya ibada? Unaonaje mtu huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka jambo lake litakuwa jepesi biidhnillah. Ama unaonaje yule ambaye umri wake umejaa mambo ya haram, umejaa uzembe na uvivu, umejaa kuacha faradhi za Allah, achilia mbali kujikurubisha kwa yale ambayo si ya faradhi. Umri wake umejaa mambo ya pumbao, mambo ya vichekesho na mipira na siasa. Unaonaje mtu huyu akiulizwa kuhusiana na umri wake atajibu kitu gani? Kwa katika mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba kufuatana kwa ibadat ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa vile ambavyo waja ambao wanazifanya hizi ibada, ibada baada ya ibada, ni waja ambao wamewafikishwa na umri wao ni mubaraka, ni umri wenye baraka, na ni watu ambao watapata kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tunafahamu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Isome hii aya, halafu tazama umri wako, jiulize umri wako ni neema au sio neema? Kama ni neema, basi andaa majawabu ya kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba katika umri wako ulifanya nini? Ulimwabudu Allah kwa misimu au ulifanya ibada kama ambavyo amekuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala?